Likupatalo patana nalo pejo. Kama sio leo basi kesho pejo. Oya utukazi pejo. Ehe, damu nzito pejo. Aiye. Furaha haina mwenyewe pejo.
Niambie kipenzi changu.
Karibu.
Asante za kunikimbia mazima.
Wewe acha tu shoga yangu. Vipi mnaendeleaje huko?
Mie mbaya.
Kwa nini?
Ubaya wake hujui wifi yangu. Mara mwisho kuongea na kaka yako lini?
Hata juzi nimeongea naye.
Kakwambia narudi lini nyumbani?
Ameniambia yuko salama tu na atakuja.
Yaani nikisema nizungumze sitomaliza. Yaani tokea kanioa kanitelekeza pale nyumbani, na wewe tokea umetoka na mume wako mpaka leo wifi yangu. Mimi nimeolewa au nimehamishwa nyumba tu kwa mia pale?
Vumilia, pengine ana shida zake huko au ana matatizo au yuko bize na kazi. Vumilia, atakuja. Kwa hiyo nataka kuniambia hajaja hata siku moja?
Hajarudi. Na nimekuja hapa najua labda wewe unafahamu chochote kuhusu kaka yako.
Aka sifahamu chochote yangu. Kwa hiyo umekaa saba na kitanda na unaishi na kitanda mpaka leo. Pole sana wifi yangu.
Kweli pole yangu.
Una moyo.
Kwa kweli moyo hapana.
Pole, kikubwa tu vumilia. Pengine huko ana matatizo yake mengine anayasevu, yakiisha anarudi nyumbani.
Shida gani usiojua familia? Mbona simu yake anapokea? Mbona anaongea na majukumu ya kazi anafanya? Kwa hiyo ina maana kazi tu kwake ndo muhimu kuliko familia. Aya, wewe umempa taarifa mimi, maana nilivyoongea naye kuhusu mtoto akaniambia wewe ushamwambia. Kama ushamwambia kwamba huyu mwenzio mama Kijacho anashindwa hata kuwa na hamu hamu, yani aje anione, anikumbatie au anipe hongera. Yani ndo mazima. Au mlimlazimisha? Wifi kweli.
Atakuja. Wewe una haraka ya nini? Si mumeo?
Wacha we.
Si mume wako yule? Ehe, mvumilie, atakuja. Pengine huko kwenye mambo yake atarudi. Kwani si nyumbani kwake?
Kweli kesi ya mume usimpelekee wifi.
Kwa nini?
Ndugu. Hapo unasikia unachonishauri kweli wifi yangu?
Kwa hiyo unatakaje?
Nimeolewa mimi na nyumba wifi yangu. Ungekuwa dadangu unajua ungeniambiaje? Mdogo wangu kabebe vitu vyote vilivyopo, njoo tukae hapa.
Hey.
Ehe.
Haya, wifi yangu, nenda nyumbani kakusanya vitu vyote, niletee funguo, funga mlango wangu, tafuta pa kwenda. Huyo mume wako akija utakuja.
Hilo ndo la msingi. Maana kama ndo yenyewe ndo inakuwa hivi shogangu. Wewe mbona unakaa na mumeo masaa yote? Kwenye ndoa tu kakuwa. Tena nilisahau. Kwanza kesi ilishaje shoga?
Usiseme nilibutuliwa. Hasira za kumwagiwa maji, za kuchambwa, zote ziliniishia mimi humu ndani.
Ehe. Ehe. Maskini.
Nilipigwa.
Maskini pole.
Ila na wewe dada umezidi. Hata siku moja kwenye ndoa hujamaliza na chamba vile.
Lakini wewe alichokifanya sawa mbele za watu, anakupiga pale watu wapo wamekuja kwenye shughuli. Rafiki zangu, ndugu zangu, wewe mwenyewe pale anaona kabisa mimi ndo mtu mgeni, anakupigaje sasa nyumbani kwao?
Yaani ulishindwa kujikaza shoga.
Kaba sina wifi yako.
Dada tena kwanza nenda.
Kwa yale maji.
Akikukuta hapa. Maana alisema yule yule subiri.
Kaniweka kiporo. Mwambie kiporo kitachacha maana naondoka.
Tena kufanya utaki kukuta hapa?
Naondoka shoga yangu. Tena kuna sehemu na wai hapo.
Aya, nitamwambia. Haya.
Atakuta nimeolewa tena.
La, subutu. Jeuli hata una.
Haya, bye.
Aya, karibu.
Ehe, damu nzito pejo.
Aya.
Aiye. Furaha haina mwenyewe pejo. Furaha haina mwenyewe pejo. Furaha haina mwenyewe pejo. Furaha haina mwenyewe pejo.
Karibu.
Nilikumisi sana. Na
Jamani, karibu uko wapi?
mama,
Ndio umenikimbia.
sija kukimbia, nimeolewa.
Umeolewa? Hata kuniambia mwanangu.
Amna mama, ilikuwa tu kimya kimya, alitaka tu tufanye kimya kimya bila kualika watu.
Haraka haraka sio mimi, hata mimi.
Amna mamangu, usijisikie vibaya, si unajua tena wewe ni mamangu.
Au niliwakosea sijui.
Ah, hapana, haujatukosea.
Ila
Hujanikosea chochote, ndio maana nimekuja.
na mimi nashukuru kama umekuja mwanangu.
Nilikumisi sana.
Kuliko mimi, yani nimepooza, nimekuwa mpweke. Si unajua ulikuwa unaichangamsha nyumba.
Na wapangaji wako hawakusumbui kweli?
Sasa hivi mpaka najuta.
Ha?
Na kukumbuka lazima usike ndio wapi mpaka napata shida.
Mamangu nimeolewa. Ndio maana nimemchukua na mdogo wangu na Mrasa aliondoka lakini amekuja niko naye.
Yuko kwako tena huko. Haya sisi tupo umetukuka, tunamshukuru Mungu.
Ah, lakini mama humu ndani unawezaje kuishi na hili joto? Eh?
Joto tena leo unaliona joto.
Mama una ninavyosweti.
Mama.
Hamna, si unajua tena ni hivyo tu.
Wewe leo unaona joto.
Hamna mama, yani sio kana kwamba yani nani?
Wenzetu nyumba zetu zina vidude gani sijui wanaita gani weka hilo.
Isi
Sisi hatuna hayo maisha. Maisha yangu ndo haya nishazoea.
hamna, maisha tu ya feni hayo hayo. Na mimi mwenyewe nina feni kama la kwako. Ila kidogo linapulizia vizuri.
Sisi tumeshazoea. Haya ndo maisha yetu.
Aya mamangu, nikusumbue. Naomba nisaidie maji ya kunywa. Ah, subiri, nimekumbuka. Najua utaniletea maji ya kisima, mimi situmii. Sasa hivi nakunywa maji ya afya.
Leo tena maji ya kisima unywi.
Hamna, tukia nimeenda kule tunakunywa maji masafi. Sasa maji ya kisima kidogo tumbo.
Kweli ndege lisiozoea ulimbo ndio inamata naye mibawa.
Nini tena mama, maana yake nini? Nini?
Maana yake ndege asiyozoea ulimbo akinasa basi linakaa. Sasa sawa na wewe mwanangu. Yaani leo mpaka maji ya kisima unayadharau.
Ah, mna mama, si unajua ukinywa maji ya kisima tumbo.
Zamani tumbo lilikuwa liumi. Maji ya kisima unywi leo.
Sio hivyo mama. Yaani ndio ukanitungia na msemo kabisa, mimi dege kwa hiyo.
Mwanangu mambo ndo kuzidiana.
Lakini mama na wewe nataka uje kwangu.
Kwako nitakuja.
Utakuja? Kweli?
Nitakuja.
Uje ndio, ili pale majirani na wenyewe wajue na mimi nina mama.
Nitakuja. Wala basi nitakuja usijali.
Kweli?
Nitakuja.
Sawa, mimi nitashukuru. Ngoja niwaone hawa wapangaji wangu wa zamani.
Umewakumbuka?
Ni
Umezikumbuka kelele? Wako si bwana Kai yupo huko maana yeye ndo hiyo shida. Hiyo. Yaani hilo jina na yeye mwenyewe wanafanana.
Kabisa.
Nenda ukawaone.
Ngoja niwaone, sipati picha kama na mimi nikija kukaa na mpangaji wangu kwenye ile nyumba. Atakimbia.
Karibu tena mwanangu.
Haya, na wewe usikose kuja.
Msalimie huyo nani? Nitakuja msalimie Jeni na wewe rafiki yako wasalimie sana.
Mrasa, sawa, sawa.
Haya.
Wapangaji wangu. Jamani humu ndani. Mbeuza.
Hii Dapejo, karibu.
Mbeuza. Wow, mdogo wangu. Vipi?
Shikamoo dada.
Marahaba, unaendeleaje?
Ah, tupo hivyo hivyo tu dada.
Vipi hapa? Mbona kinyonge?
Dausna tangu aondoke hajarudi.
Maskini. Usiniambie unakaa peke yako. Sasa unawezaje kuishi? Unakula wapi?
Nakula humu humu. Kwa mama mwenye nyumba kule huwa anamsaidia kuosha vyombo, ananipa chakula kwa mamu.
Jamani. Na tokea ameondoka hujaweza kuongea naye kabisa.
Tangu nimtafute, nilimwambia akipata ujumbe wangu anitafute, lakini hajanitafuta.
Maskini. Pole.
Asante.
Sasa nani anakulipia kodi? Ah, basi usijisikie vibaya, sawa? Usijisikie vibaya mdogo wangu, sawa? Mimi ndo maana hizi wiki mbili tatu unioni, kuna mtu amenioa kwa Kuna sehemu nakaa. Kiufupi yani maisha ni mazuri, tunakaa vizuri. Kwa hiyo usijali, nitaenda kufight, kuna michongo naenda kuiweka sawa afu nitakuja kukuchukua sawa?
Sawa, nitafurahi dada.
Usijali, kuwa na amani, niamini nitarudi kwa ajili yako sawa?
Sawa.
Usijisikie vibaya eh?
Sawa.
Pole.
Sawa, vipi Janeti ya jambo?
Yeah, anaendelea vizuri, tunamshukuru Mungu yuko vizuri.
Sawa, ukirudi msalimie.
Aya, atasikia.
Sawa.
Usijisikie vibaya bwana, sawa eh?
Sawa.
Aya, wengine wapo huko.
Wapo.
Jamani, nimewamisi mwenye nyumba wenu. Mama Mo. Mbeuza. Usijisikie vibaya mdogo wangu, nitakupigia simu sawa? Ngoja mipango ikae sawa, nitakucheki.
Sawa.
Haya. Kuwa na amani.
Sawa.
Kai. Vipi?
Haya mama. Mbali na siku.
Swali, sema. Za siku.
Umepotea.
Nipo.
Umekuja unapita.
Napita tu.
Karibu.
Asante, vipi?
Fresh. Mambo anasemaje?
Fresh vipi hapa?
Karibu basi. Kwanza kukaa.
Haya, naomba kiti maana nikawa najua labda bado kijana, kumbe mwanaume amekamilika.
Habari za siku.
Sawa, vipi wewe?
Vipi?
Fresh.
Umepotea siku mbili tatu. Na unapendeza.
Nimewakimbia. Asante.
Nyumba hongera sana.
Nashukuru. Vipi hapa?
Basi tupo. Nyumba ya kumisi.
Mnanikumbuka eh? Mtanimisi sana.
Kumepoa.
Lazima mnikumbuke. Si mko mnasema mimi napiga makelele. Bado hamjasema.
Lakini muda mwingine fresh kumepoa fresh, kuna muda mwingine maana yake wewe hatari sana.
Mtanimisi sana. Mtanimisi sana. Vipi vipi bi mkubwa?
Bi mkubwa anazoea. Anaelewa. Hivyo bi mkubwa nyingi. Maji maji, umeme umeme.
Unampiga tantalila?
Sio tantalila hali halisi, kuna tantalila na hali halisi.
Hakuna cha hali halisi hapo.
Inabidi azoee tu. Unajua?
Unatakiwa utafute hela.
Mimi sitafutie.
Sio akuzoee.
Pesa itafutwa, pesa inatekwa.
Wacha we. Pesa inategwa eti.
Ndio.
Ndio maana wahenga wanasema mguu wa kutoka umebarikiwa.
Mguu kutoka Mungu amekubariki. Unatoka unaenda wapi?
Unatoka unaenda kutafuta.
Miguu ya mbwa ndio imebarikiwa, riziki ya mbwa iko miguuni, sio binadamu. Dar es Salaam hapa.
Unatumia akili eti. Sema mimi nina ujumbe wako.
Ujumbe? Ujumbe gani?
Kutoka kwangu.
Ujumbe unaleta mwenyewe. Sio unataka ujumbe au unataka kuniambia?
Mjumbe analeta ujumbe wake mwenyewe.
Haya, nakusikiliza.
Lakini usimwambie mtu.
So nataka unanipa ujumbe au unanipa siri?
Yaani mimi ninachotaka funge mdomo usio tantalila sana.
Haya, hamna shida. Nitaficha hiyo siri. Alafu Pejo, hongera.
Nani?
Sio umeolewa.
Hey. Asante. Nashukuru sana.
Hadi wewe unaolewa?
Kwa sistahili kuolewa.
Wewe bwana aliyekuoa huyo.
Hebu achana na hizo mambo. Alionioa mwenyewe ndo anajua tunavyoishi. Ndo wenyewe.
Kuolewa unaolewa una kila sifa lakini bwana wewe moto.
Ndio shaolewa. Kazi anayo na mimi mwenyewe kazi.
Ndio maana nasema hongera. Kazi ipo. Peja.
Ndio yenyewe changamoto kweli kweli. Hivyo hivyo tunaishi nayo. Sikiliza. Nipo kwenye point, tuachane na hayo sio yalionileta. Ni kwamba bwana nina mimba.
Hongera. Mimba na ndoa? Baraka sana.
Nina mimba yako.
Wewe Peja, wacha kunicheza bwana. Usiletee michezo hiyo mimi. Mimi na wewe mimba wapi na wapi? Imetoka wapi kwanza hiyo mimba?
Kwa mimi nitoke huko nilikotoka kote huko nje nikuletee michezo. Kai, niko serious.
Wewe mimi mwenyewe wa Dar es Salaam usitaki mambo hayo. Wewe vipi bwana? Pejo, hiyo mimba sio ya kwangu.
Mimi na mambo yangu yote ninayoyafanya, masanga yote ninayoyapiga, sijawahi shiriki na mwanaume bila kinga. Hii mimba ni ya kwako.
Sio ya kwangu, mimba ya kwako. Sipo kutupua kwenye tumbo lako hapo.
Mtu niliyokutana naye kwa muda wa mimba iliyoko tumboni kwangu ni wewe, ndo nimekutana na wewe bila kinga.
Wewe vipi bwana?
Yaani mimi hunikomoe ukikataa. Mimi ndo nashukuru, tena nashukuru hasa. Maana ya kukwambia ufunge mdomo, yaani uwe kimya. Nilikuwa najua utakubali, utataka kudai oh sijui damu imefanya fanyaje. Kama umekataa baba, mimi ni shukrani kwa sababu mimi ni mke wa mtu.
Sijakataa, hiyo mimba sio yangu.
Sio yako, ndio ibaki hivyo hivyo, sio yako, na ndo story iishie hapa hapa.
Haiwezi haiwezi. Sawa, mmeshika.
Na sije nikajifungua mtoto hata kama afanane na wewe. Ukaniambia sijui huyo mtoto wa kwangu damu haipotei. Sita, sijui ukaniharibia ndoa yangu.
Sio ya kwangu hiyo.
Sawa. Kwa nini mimi nimekataa?
Pejo.
Yaani mimi namshukuru Mungu nimepata kitu ambacho nilikuwa nakiomba.
Pejo bwana. Pejo wa Dar es Salaam wewe.
Sawa. Haina shida.
Pejo kwanza achana nayo mambo, hebu unga buku.
Ho. Hivi uko sawa wewe unaniomba mimi buku?
Pejo bwana. Nipe buku bwana.
Hey, mwanaume mzima anamuomba mwanamke hela.
Niongee buku bwana. Wewe si mambo mazuri. Sikia maoleo na mtu ana hela.
Ukafanye kazi, so niungie buku, niungie buku.
Wewe nipe bwana.
Ha?
Naomba buku unanipa buku mbili. Kweli Pejo umekubali. Pejo gera. Sasa sikiliza, sikiliza, sikiliza.
Achana na mimi wewe, eh?
Mimi hapa kodi nakaribia kuishi. Tunamteka mume wako.
Umteke mume wangu hivyo una akili sawa sawa wewe? Mimi ni mke wa mtu na yule ni mume wangu, yaani namtekaje mume wangu?
Mimi jirani yako.
Sasa jirani na mume wapi na wapi? Wewe na washikaji tena wewe nitafanya kitu kibaya ambacho hamjawahi kufanywa. Hebu nipishe niondoke wewe.
Nikikwambia pesa itafuti inategwa unabisha. Si unaona nimekutega.
Kwa hapo umenitega. Nitachukua 2000 yangu.
Ah, bwana. Pejo, asante. Ubarikiwe. Funikwa na damu ya Yesu.
Kafanye kazi. Damu ya Yesu mimi nimefunga, nilikuwa kwenye somo.
Gari unalipanda ilo dereva kwa Yesu.
Likupatalo patana nalo pejo. Kama sio leo basi kesho pejo. Oya utukazi pejo. Ehe, damu nzito pejo. Aiye. Furaha haina mwenyewe pejo. Furaha haina mwenyewe pejo. Furaha haina mwenyewe pejo. Furaha haina mwenyewe pejo.